Hizi huku kaka.
Hizi humu. Mehema hapo.
Mehema kaka, mechi ilikuwa dume. Unajua kitu ambacho Mashujaa wamekifanya leo? Kwanza wamekuja kufuta kile ambacho walikifanya Dodoma hapa na Kagera. Hawajajiangusha angusha. Mechi imechezwa. Tuwapongeze pia na wao kwa mechi nzuri ambayo umetupatia. Hizi ndio aina ya mechi ambazo kwa mtu anayejua mpira anakwambia sifa za bingwa ndio zipo kama hivi. Wana Yanga wote tumezoea mpira wetu, mtu anakula mkono unafanyaje? Ukiwa haujaonekana football ya namna hiyo, wanasema shinda mechi. Ukiwa haujacheza football ya kuentertain fans, okota alama tatu. Bingwa anajijenga akiwa anashinda. Bingwa hajijengi akiwa anapata sare au anafungwa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuwashukuru sana wachezaji wetu. Pressure ilikuwa kubwa sana leo, of course jamaa walirudi wakapata goli. Tukaona kama sasa hali inakuwa mbaya, lakini utulivu ukaendelea na mara nyingine tena mtoto wa nyumbani King of Azam Complex ambaye sasa hivi nasema unamuita Muda Complex.
Muda Complex.
Muda Complex, dakika zake zile zile.
Kwa hapa tulipo tupo Muda Complex.
Tupo ndani ya Muda Complex, Muda Complex. Dakika zake za Namungo, dakika zake za Dodoma, dakika zake za Mashujaa. Muda Complex akatugia wananchi furaha. Tunaondoka nyumbani. Unajua uzuri wa Yanga, tunaondoka kwenye mabasi yetu, kwenye magari, kwenye magrupu ya WhatsApp, tunajadili kuhusu performance yetu, tuna point 3.
Yes.
Ehe, na msimamo tuko kileleni. Sio tunajadili upo chini. Tunajadili tupo kileleni. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi yale ambayo yatakiwa afanyiwe kazi tutakwenda kuboresha inshallah. Kwenye sherehe za miaka 89 kule Mbeya tutakwenda kurudi katika ubora wetu. Stephane Aziz Ki tayari yuko Dar es Salaam na inshallah atakuwa sehemu ya kikosi kinachokwenda Mbeya.
Mbeya.
Djigui Diarra naye soon atawasili, tutaunganisha naye kwenye safari. Maana yake wana Yanga wajue kabisa squad yetu ambayo ilikuwa ina upungufu kidogo imeanza kurejea kamili. Baka mmemwona leo amerudi, Mwamnyeto naye ameendelea kurecover. Kwa hiyo tunaamini inshallah as soon as possible Gamondi atakuwa na squad yake yote. Kwa hiyo atakuwa na options za kutosha kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri.